Asante sana kwa kuchagua Triple Media kuwa sehemu ya kupendwa ya kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, pamoja na taarifa mbalimbali za mastaa wa soka pamoja na muziki ambazo tumekuwa tukisogezea hapa katika YouTube channel yetu Triple Media. Cha msingi hakikisha kwamba una subscribe katika YouTube channel yetu ya Triple Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Siku hii ya leo bwana, nimekusogezea story ama historia fupi ya kiungo wakati namzungumzia Feisal Salum Feitoto, fundi kabisa kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu, nazungumzia Zanzibar, na ambaye alitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo siku ya leo nimeamua nikusogezea historia fupi, vitu ambavyo mchezaji huyu anavimiliki ikiwa ni mali, magari pamoja na majumba mbalimbali ambayo anayo, pia thamani yake kwa upande wa soka na thamani gani kwa upande wa transfer market. Pia zote hizo vitu vyote vitakusogezea hapa hapa Triple Media. Cha msingi kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video mbalimbali ambazo nakusogezea. Jina kamili anaitwa Feisal Salum Abdalla ambaye ni mzaliwa wa kutoka huko katika marashi ya visiwa katika visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar, I mean, na huko alizaliwa mnamo tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 1998 ndio tarehe ambayo mchezaji huyu amezaliwa. Ukikalculate kwa watu waliosoma Cuba, watu wa mahesabu hapo, takriban kwamba ana miaka 24 mpaka hivi sasa akiwa anaitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tukumbuke mchezaji huyu kabla ya kujiunga na miamba ya soka Tanzania bara, namzungumzia klabu ya Yanga, mabingwa mara 28 ya wananchi. Yeye bwana aliwahi kutumikia vilabu mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar huko katika ligi kuu ya Zanzibar ambayo alitumikia katika vilabu mbalimbali kama Jang'ombe pamoja na KMKM. Ni moja katika vilabu ambavyo mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto, kiungo wakati huyu, ambapo yeye bwana alitumikia vilabu hivyo ambavyo nimekutajia hapo. Lakini baada ya kutumikia vilabu hivyo alipata nafasi ya kujiunga na klabu ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Singida United enzi hizo kabla haijashuka daraja, na baada ya kushuka daraja mara baada ya kutoka katika klabu ya Singida United ambayo sasa hivi inafahamika kama Singida Big Star, alifanikiwa kujiunga na mabingwa hawa wa Tanzania bara, nazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao mpaka hivi leo nazungumza na wewe anaitumikia klabu hiyo ikiwa ni takriban misimu mitatu ambapo yupo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa kabisa katika kusaidia maendeleo pamoja na mataji mbalimbali ambayo Yanga wamechukua. Mchezaji huyo kwa asilimia kubwa amehusika na amekuwa akionyesha ufundi wake na akisaidia klabu hiyo kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa thamani ya fedha ambazo mchezaji huyu anamiliki takriban dola za Kimarekani milioni 1 mpaka 5. Hiyo ni kwa kutokana na update ambayo tumepata kwa mwaka 2022, ni fedha ambazo mpaka hivi sasa kiasi cha fedha ambazo anamiliki dola za Kimarekani milioni 1 mpaka milioni 5. Lakini kwa upande wa transfer market, thamani ya mchezaji Feisal Salum Feitoto thamani yake kwa mpaka hivi sasa ni euro fedha hizi euro 75 ndio fedha ambayo ni thamani ya mchezaji huyu katika transfer kutoa transfer market ya soko ambayo inaangalia thamani za wachezaji mbalimbali kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine na sustenance yake katika klabu husika. Na hivyo thamani hiyo ya fedha ambayo nimetajia euro 75 ndio thamani ya mchezaji Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tukuje kwa upande wa nyumba ambazo anamiliki mchezaji huyu, tukumbuke kwamba Feisal Salum Feitoto bwana ni moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi tunafahamu kwamba yupo Tanzania bara, I mean Dar es Salaam pale, katika jiji la Dar es Salaam akihusika kabisa katika timu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tukumbuke katika apartment ambayo mchezaji huyo anakaa, apartment ambayo ni takriban ya ambayo kwa mwezi analipa takriban milioni 1.5 mpaka milioni 2 kwa kila mwezi. Ni fedha ambazo mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto analipa kama apartment ambayo anakuwa amechukua. Lakini kwa upande wa Zanzibar kule nyumbani kwao ambako alikozaliwa, ambako familia yake ipo, mama yake, baba yake na ndugu zake wengine ambako wanakaa huko, kuna nyumba ambayo thamani yake ni takriban milioni 80 za Kitanzania. Hizo ni fedha ambazo nyumba hiyo aliyoijenga Feisal Salum Feitoto huko visiwani Zanzibar, mbali na japokuwa tunajua kwamba yeye anakaa Dar es Salaam mpaka hivi sasa kutokana na shughuli zake za kimpira ambapo anatumia klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambapo kambi yao kuu ama makao yao makuu yapo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa magari ambayo Feisal Salum Feitoto anamiliki, kwanza anamiliki Crown Athlete New Model ambayo thamani yake ni milioni 15, na huenda akawa na magari mengine ambayo sisi tumefuata pengine na data zake hatujazipata. Pia tutakusogezea siku nyingine kama data hizo tukizipata, lakini kwa data ambazo tunazo mpaka hivi sasa ni kwamba ana Gari ambayo inafahamika kwa jina Crown Athlete New Model ambayo ni thamani yake ni milioni 15 mpaka hivi sasa. Na ukumbuke kwamba aliwahi kuitumikia klabu ya timu ya taifa ya Zanzibar ambayo inafahamika kwa jina la Zanzibar Heroes, lakini mnamo mwaka 2017 aliwahi kushiriki katika mashindano ya Scafa Cup, Zanzibar National ambao football team ndo alitumikia kwa upande mwaka 2017, lakini kwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2018 alitumikia timu ya Tanzania Taifa Stars, ilikuwa ni kuwania kufuzu AFCON, ambapo alicheza timu ilikuwa ni Taifa Stars dhidi ya Cape Verde ambapo ilikuwa ni kuwania kufuzu AFCON, na pia ndio mechi ambayo Feisal Salum Feitoto watu wengi walimuona na alionyesha maajabu kabisa ya kutosha. Endelea kusalia Triple Media na hizo zilikuwa ni update story ambayo nimekusogezea kuhusiana na Feisal Salum Feitoto.